Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Asante kwa kutuangalia kwa kutumia YouTube. Show hii inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa M-Pesa. Ehe, M-Pesa ile ambayo inafanya watu waishi vizuri kabisa kwa sababu kila kitu kiko kwenye kiganja. Kama mpaka leo hauja download app ya M-Pesa, basi utakuwa uko nyuma ndugu yangu. Inapatikana kote, kama unatumia Android iko kwenye Play Store na iko kwenye App Store kwa watumiaji wa iOS. I-download afu utakuwa unafanya mambo yako, QR ile code, pi umemaliza, tuma pesa, sijui peleka benki, sijui fanya nini, mambo yote hapa. Hiyo ndo nguvu ya M-Pesa rafiki yangu. Champ, vipi?
Poa sana.
Mzima kabisa.
Nashukuru kabisa.
Nataka nijue kwanza jina lako Champez. Ili lilitokea wapi?
Nashukuru sana kwa nafasi, nashukuru kuwepo hapa.
Yeah.
Nashukuru kuwepo hapa na wewe.
Asante.
Ili lilitokea mtaani kutokana na kuwapiga watu knockout ovyo kiholela kabla ya kuwa professional boxing, yani zile gym contest zile kupigana pigana mitaani, yes, ndio lilitokea huko.
Na unamkumbuka nani alilitoa?
Asili yake ni mzee mmoja hivi marehemu, lakini sasa hivi ndio alikuwa mara kadhaa nikikutana naye katika mazoezi ninayoyafanya, anakuwepo kama timekeeper hivi, au unakuwa bwana leo mazoezi wapi sehemu fulani naenda, yani tunatafuta watu wa kupigana nao kutupa challenge ile.
Mungu amrehemu.
Kwa hiyo zile knockout ndo zimeleta hizo Champez one time katika.
Okay.
Yeah.
Niambie unavyokuwa unajiandaa. Tulikutana Tanga kama wiki mbili zilizopita, ndio ulikuwa unajiandaa.
Yeah.
Ulikuwa unaenda zako Magoroto huko, unapanda kilima 20 kilometers.
Yeah.
Nataka nijue akili yako inakuwa inawaza vitu gani ukiwa unakaribia fight.
Mimi naishi na mama. Tulikuwa na mama na baba, baba akafariki nikabaki na mama.
Pole sana.
Asante sana.
Alifariki wakati mdogo au mkubwa?
Tayari ni mkubwa, lakini sikuwa na ufahamu wa mipango inafanyika vipi ili watu kupata maisha. Kwa hiyo nilikuwa ni mkubwa lakini bado nina maarifa madogo kwa sababu namna nilivyokuwa nimelelewa. Kwa hiyo hata kuna vitu ambavyo baba aliviacha kuvifanya, lakini mama alikuwa anaendelea kuvifanya kiasi kwamba tukajihisi kama baba tunaye, kumbe hatuna baba, tuna mama. Na hii ni kwa sababu tu ya nafasi ya mwanamke kwa Mungu jinsi alivyopewa. Kwa hiyo nilihisi kama nina mama na baba. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ninavyokuwa natia akili, nagundua kumbe anapitia magumu sana ili kuweza kufanya kile ambacho kitafanya sisi tuone tuna wazazi wote wawili, tusipate tamaa za kufanya vitu viovu, tusiibe, tusidhulumu, tusiwe wahuni, kututimizia mahitaji. Hasa sana mimi ndo kwa sababu ndo mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ilinifanya kuona kwamba kumbe bibi mkubwa anapata tabu sana. Sasa umeme analipia nani? Maji analipia nani? Kula. Nikagundua kumbe kuna shida nyingi sana hapa. Kwa pale utoto ukanitoka, akili ikawa imekaa kichwani. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nimeingia katika safari yangu hii ya kukimbiza ndoto zangu, mara zote ninapogundua tu au kukumbuka kuwa kuna mama nyuma na yeye anahitaji kufarijiwa kama mtu ambaye anataka ajihisi kuwa bado mume wake yuko hai, ndio inanifanya nisichoke katika gumu lolote lile.
Maskini.
Yeah, kwa hiyo yeye ndo mmoja ya nguzo ambazo ziko nyuma yangu na zinafanya nisichoke wala nisikate tamaa. Hata nikiambiwa huyu bondia anatoka mbinguni, tutapigana na naamini nitashinda.
Yes. Fights ngapi umeshawahi kupigwa toka umeanza kuwa pro?
Mimi nimepigwa fight moja kihalali. Rekodi yangu ina mechi 19, nimepoteza mapambano mawili. Lakini pambano moja sihesabu kama nilipoteza kwa sababu zilikuwa ni mbinu za watu tu kutaka kuniharibia, lakini haikuwa kiushindi. Na kipindi hicho ilikuwa mitandao haiko wazi kama sasa hivi. Ina maana watu wanaojua mitandao ya ngumi ni wale wahusika tu wa ngumi, lakini sasa hivi mtu yeyote anaweza akafungua. Kwa hiyo walinifanyia hujuma kwa staili hiyo.
Hiyo ni kama muda gani uliopita?
Ni kama miaka 7 hivi imepita. Lakini hiyo nyingine nilipoteza Russia mwaka 2017 nadhani.
Okay.
Point.
Nice. Tuanze nyuma kidogo. Nataka nijue jinsi ambavyo umekuwa. Umeniambia kwamba Mzee wako alifariki wakati mkubwa, lakini ulikuwa huna maarifa ya kujua kwamba kuna vitu vinahitajika kwenye nyumba. Kwani mko wangapi?
Sisi tuko wanne. Tuko wanne. Na mimi ni wa mwisho katika hao. Umri wangu ni miaka 25.
Ndio.
Lakini mzee wangu amekufa mwaka 2012. Kwa bado nilikuwa na akili za kitoto, bado nilikuwa na akili za kutafutiwa. Na pia familia haikuwa tayari kuniona najiingiza katika majukumu ya aina yoyote, kutegemea kwamba tumtegemea Hassan labda atafanya kitu tuweze kula, kwa sababu nilikuwa na akili za kitoto na sisikii, wanahisi kama labda ningeweza kuharibika kuwa mtu tofauti. Kwa hiyo ilikuwa mama anakuwa mama alafu muda mwingine anakuwa baba, ili tu kutokunitoa katika mawazo yale niliyokuwa nayo.
Yeah, ukizingua na kugonga yani.
Hakuwahi kunipiga.
Okay.
Hakuwahi kunipiga. Unajua mama ndio kiumbe pekee ambaye anaweza kuwa baba, kuwa mjomba, kuwa mtu yoyote tofauti na mtu mwingine yoyote kushika nafasi za watu hao. Kwa hiyo nimeweza kwenda naye, hakuwahi kunipiga mama yangu, lakini tu alikuwa akiniambia na nini. Kuna muda alikuwa akiniambia kwa uchungu anaumia, lakini kwa sababu mimi ni mtoto sielewi kitu gani kinamuumiza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona kweli hujui ile nilikuwa naifanya ni kosa, yani nilikuwa naifanya ilikuwa inamuumiza mama. Kwa hiyo kila nikiyakumbuka naona nina deni kubwa sana la kumfanya yeye awe kama mama, bado ajivunie kwa mama yangu.
Ndio.
Lakini pia kufa kwa baba kusimtie unyonge kuhisi kama kuna vitu anavikosa ili kali mimi niko hai na naweza kupambana na kufanya chochote kwa ajili yake.
Ndugu zako wengine ni wasichana?
Wapo wasichana wawili na brother yangu mmoja, lakini wale wasichana tayari wana familia zao.
No. Okay. Familia zao.
Lakini katika family kila mtoto mmoja anakuwa na mapenzi yake na mzazi wake. Mimi nampenda zaidi mama na yeye ananipenda zaidi. Kwa hiyo maumivu yake nayahisi kuliko mtoto mwingine yoyote, ndivyo ninavyojiona, kwa sababu wale wameolewa kila mtu yuko kwake, lakini yeye hataki kwenda mbali na mimi na mimi sitaki kwenda mbali naye. Yeah.
Kwa mpaka leo Tanga unakaa naye?
Niko naye.
Wacha.
Niko naye.
Kwa zile samaki za siku ile zikawa zimetoka kwake.
Na yeye ndo alipika.
Nice one. Tulitisha sana. So mapenzi hayo na urafiki huo, ilikuwaje siku ya kwanza alivyojua kwamba umeamua kufanya boxing ndio iwe sehemu ya kuleta chakula kwenye meza?
Brother wangu yeye alikuwa ni bingwa wa kickboxer East Africa.
Anaitwa nani?
Hamis MWAKINYO.
Okay.
Amekuwa katika nafasi hiyo.
Samani, Champez, champion. Naomba unywe juice na kukaribisha, sio lazima unywe sasa hivi, hiyo ni mocktail kutoka Samaki Samaki.
Haya, sawa. Kwa kuwa umenikaribisha basi ngoja nianze nao.
Yeah. Tafadhali, tafadhali sana.
Haya, bismillah.
Na mimi nakunywa mojito. Tuendelee.
Brother wangu yeye alikuwa ni bingwa wa kickboxer East Africa yote.
Wacha.
Lakini ilikuwa kipindi hicho ulimwengu wa giza, watu hawaone anachokifanya, support ilikuwa ndogo sana anayopata.
Kickboxers ndo kina McGregor hii.
Kickboxer kama vile. Kwa hiyo sasa alikuwa anatumia nguvu kubwa, lakini ujira mdogo, kwa sababu mara wanapigana wanagombania TV, mara wanagombania vitu ambavyo unaweza ukanunua tu, lakini kwa sababu ya mtu anapenda kitu chake anakifanya. Ikaenda ikaenda, baba akawa anamsupport, lakini hakuweza kufika mbali. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa nataka kuingia kwenye boxing, mama akaona kwamba naenda kupoteza muda, haitonisaidia kitu. Lakini alisahau kwa boxing na kickboxing ni vitu viwili tofauti.
Sasa.
Na brother yangu alishindwa kuswitch kuingia kwenye boxer kwa sababu ilikuwa tayari akili yake imeshakomaa kwenye kickboxer. Kwa hiyo ule utayari wa mwili, akili kuja kuwa boxer mpya ilikuwa sio kitu rahisi, kwa sababu hata alikuwa akipigana kuna wakati ana stance ya, yani yeye ni boxer lakini ana stance ya teke, unaona?
Ya teke.
Kwa hiyo watu walikuwa wanamuogopa. Kwa hiyo ikamfanya mama akose imani kwa kile anachokifanya. Lakini pia ndo mtoto pekee anayenipenda. Nimepata injury, nimeumia, nimepata tatizo ambalo lilihitaji msaada wakati ambao ndugu wote walikuwa wamejiweka pembeni ambao wana uwezo wa kufanya kitu. Kwa hiyo nani angeweza kunishika mkono? Lakini sasa kila pambano nilikuwa nikienda ya mitaani na mwaga, haridhiki. Lakini nikienda nikifanya vizuri, akija nasikia watu wanashangilia, wananileta huko na mangoma na nini, anasema haya, nashukuru. Kwa hiyo kaenda ikaenda, napata 50,000, 20,000, nakuja namuona. Kwa hiyo kwa sababu bora aibi afanye nini basi. Kwa hiyo ikawa naye ananiombea dua sasa kila nikitoka basi. Kwa hiyo mpaka leo mimi nikiwa napigana, mtu ambaye wa kwanza halali mpaka apate matokeo ni mama, na hawezi kuniangalia nikipigana.
Mashallah. Wacha.
Hawezi. Yaani yeye asami nalala tu, nasikilizia tu. Nikisikia mpaka saa 8 kelele hakuna, najua mambo sio mambo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa nikivifikiria vitu hivyo kwenye moyo wangu vinanifanya nijitahidi sana kutoku kumtia simanzi. Na hata hizo sala anazofanya kila siku Ziwe ni kama sehemu ya msingi wa maisha yangu. Nategemea sana hicho.
Ni boxer gani kibongo bongo eh? Najua boxing ilivyokuwa zamani, pengine naweza nikawa nakosea, ambavyo mimi nilikuwa nikifuatilia ilikuwa ni enzi za kina Matumla. Yaani nchi nzima inajua kama kuna wapiganaji.
No.
Lakini hapa katikati ikawa mambo kama hayajaenda vizuri na nini na nini, and then umekuja wewe.
Yeah.
Sasa hivi kila mtu anakujua wewe. Na najua kuna maboksa wengine kina Twaha nani, lakini kila mtu anakuongelea wewe. Boxing inakupa nini Hassan? Inakupa kile kitu ambacho unakitarajia, ama bado mko katika mpango wa kukipata kile kitu ambacho unakipigania?
Mimi niseme niko njiani katika safari ambayo kuna kitu nakifata. Sisemi nitakipata kwa nani, lakini kwa sababu tu mimi nina imani na nimelelewa hivyo, kwa hiyo naamini tu Mwenyezi Mungu. Anasema kuna aya inasema ya man la yahtaju lil bayan wa tafsir, yeye ndo anajua kila kitu kilicho ndani yetu, hataki kutafsiriwa. Yaani ukiwa unatia nia kumwomba Mwenyezi Mungu gari, anajua Salama anataka gari na nyumba pia anataka, akatanguliza tu hivi. Unaona? Kwa hiyo mimi najua yeye anajua mimi nataka nini. Kwa hiyo mimi ni kufanya mazoezi kwa jitihada, kwa kuamini kwamba kuna siku moja yeye ndo atajua huko ninapopataka nitafika kwa njia gani, lakini sio kusema kwamba Salama ndio atakuwa njia mimi kunifanya nitoboe. Siamini katika hicho. Kwa sababu hata ukija katika pambano ambalo limefanya watu wote wanijue mimi kidunia, ni mapambano mengi nimecheza. Nimecheza pambano Botswana, nimempiga bingwa ambaye ana mapambano 19, hajawahi kupoteza. Mimi ndo pambano langu la kwanza natoka nje ya nchi nikashinda ubingwa wa WBA Pan Africa. Sikuwahi kuona mtu yoyote zaidi ya mwenyekiti wangu wa mtaa ndo alikuja kunipokea. Hakuna mtu alikuwa anajua.
Wacha. Hadi mwili umenisisimka.
Yeah. Na commission ya watu wa ngumi walikuwa wanajua, lakini sikuwahi kuitwa kupongezwa hata kupigwa makofi. Unaona? Ni vitu vinaniumiza, vinanikatisha tamaa, lakini nikaona sawa. Ile pambano nilicheza kwa hela ndogo sana kwa sababu nilikuwa nacheza na bingwa. Lakini nikajitahidi, nikashinda. Baadaye wakawa wanataka rematch, tukawa tunazungumzia dola 15,000. Baadaye wakaona kwamba mbona bondia mwenyewe anaonekana na njaa sana, alafu anataka hela nyingi kama hii. Kwa hiyo wakanichelewesha, baada ya muda wakaninyang'anya ule mkanda, wakanivua ubingwa.
Wacha.
Kwa hiyo ikawa nimebaki na frame tu, lakini kwenye chama najulikana kama niliwahi kuwa bingwa, lakini sio bingwa tena. Iliniumiza sana, ilinikatisha tamaa, lakini nikawa naendelea
Wanawezaje kufanya hivyo sasa?
kwa sababu kamisheni zetu sisi hazina ushirikiano mzuri na wachezaji. Unaona, tofauti na kamisheni za wenzetu. Alafu unaweza kukuta kuna mtu ambaye anataka kufanya ubaya ambao mtu wa ndani haonyeshi kupinga, anaonyesha kusupport. Inatuharibia. Na hiyo ndio inafanya boxing yetu mpaka sasa hivi inakuwa haifiki mbali. Kwa hiyo inanikatisha tamaa ilikuwa. Lakini sasa mimi ratiba yangu nikitoka mazoezi asubuhi, jioni saa moja moja, saa 2 na kwenda madrasa. Kwa hiyo kule nasoma, napata muda wa kutuliza akili yangu, napata aya, napata vitabu, napata hadithi ambazo zinanijenga niwe na imani na subira zaidi. Kuna wakati nakaa hivi mpaka natoka machozi. Sasa mama akawa ananiambia ukilia mimi nikamlilie nani? Siwezi. Inabidi poa niendelee na shughuli nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinagusa maisha yangu kama mama. Na mara zote ninapomweka yeye mbele, yani Mungu, mama, dua zake, chochote naweza kufanya.
Yeah.
Yani niambiwe tu kuna bingwa hajawahi kupigwa duniani lakini anacheza naye Mwakinyo, nasema ndo siku yake ya kwenda kupigwa. Yani sijawahi kujikatisha tamaa hata siku moja.
Nilifurahi tulivyokuwa Tanga, uliniambia siku ile wakati tunaondoka tunarudi zetu huku, ukaniambia kuna bondia unamleta kutoka Kenya ambaye ana weight na kila kitu kama cha huyo ambaye anataka kupigana.
Naam.
Nilifurahi sana. Yaani ulinifanya nijue kwamba hii kitu sio lele mama.
Yeah.
Yaani sio kitu ambacho labda mimi nilikuwa nachukua kwamba si anafanya tu mazoezi, ni akimaliza anaenda anapigana pale anatia vitasa vyake kamaliza. Nataka uniambie mimi pamoja na watu ambao wanatizama, process ikoje unapokuwa unajiandaa na pambano? Ni vitu gani huwa unafanya?
Changamoto iliyopo ni kwamba hatuna sponsorship, hatuna watu wa kutusaidia. Unatakiwa ule, familia inatakiwa ile, unatakiwa uvae, unatakiwa ulale pazuri. Wakati wote huo mimi nilikuwa nafanya mazoezi, Lakini sehemu ambayo nilikuwa nalala mvua ilikuwa ikinyesha, najua mwenyewe nalala vipi yani. Natamani kuche tu niende mazoezi, unaona? Pambano langu la kwanza kufanya vizuri Botswana ndio pambano langu la kwanza mimi kununua kitanda na godoro nikawa nalala vizuri. Lakini mtu hajui. Lakini nilikuwa naendelea kupambana na changamoto zangu. Na hii ni kwa sababu mabondia wengi wa Tanzania hawana malengo. Kwa sababu kuna mechi zinakuja, mtu anakwenda kuchukua hela, anauza pambano. Yaani anaangalia kesho.
Wanafanya hivyo Hassan?
Watu wanafanya hivyo. Yeah, watu wanafanya hivyo. Kwa sababu kuna pambano unaweza ukacheza, watu wakakuchukulia wewe ni dhaifu, alafu wakakuta kwamba raundi zinavyozidi kwenda wewe uko bora kuliko yule bondia wao, alafu ameweka mkanda mkubwa, pengine ukishinda pambano lile unaweza ukacheza milioni 300, milioni 600.
Umekaza.
Watu wanakuambia bwana kuna dola 5,000 hapa. Hii raundi ya ngapi, sema mkono umeumia hivi, acha. Sasa mtu kwa sababu anaangalia leo na kesho, afikiri kesho kutwa na kuendelea, anakubali. Unauza pambano, unasema bwana mimi nimeumia bega na nini. Lakini sasa baada ya pale unakuta rekodi yako imeharibika, alafu umri unakuruhusu kupigana, hauna ajira ya kufanya kwa sababu hela umezitumia bila malengo, pengine starehe ndio zilikuwa zinakupelekea kufanya vitu kama hivyo. Hiyo ndio inafanya na mchezo wengi wanaanguka. Kwa mimi kuna wakati nilikuwa nakosa mapambano kwa sababu ilikuwa yanakuja mapambano mengi ya nje, lakini ni ya kuuza, ya biashara. Mimi nimefanya hii ni sehemu ambayo ndio ajira yangu, watu wananitegemea, familia inaniangalia. Kwa hiyo huwezi kunipa pambano tena kusema mimi nikauze.
Yaani leo Hassan umenifundisha kitu kikubwa sana. Nilikuwa sijui. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu hata zile tunazoangalia kwenye TV, mtu kaletewa mtu kwamba bwana raundi ya tatu we umia.
Acha anafanya hivyo. Lakini sasa uzuri wa ngumi ni kwamba mtu akiwa hajakutana na reality punch katika mwili wake, unajua kabisa huyu kachukua hela.
Reality.
Yaani sababu zinakuwa hazielezeki. Kwa sababu ukiumia mtu unajua tukaumiaje, au kuna ngumi ukipigwa unajua kabisa ngumi ile yule alikuwa hawezi kuendelea kabisa. Lakini kama kaweza kuendelea mawili, aliyepiga ngumi ile hana nguvu au kuna kitu kimefanyika. Unaona? Kwa hiyo zipo sana hizo kwa wachezaji wetu wa Tanzania. Kuna bondia mmoja wa Tanga, yeye alishapata pambano akaliuza kwa dola 8,000, lakini lile pambano nikikuonyesha YouTube saizi alikuwa anashinda. Mzungu kalewa, kashindwa kufanya finishing kwa sababu alivyorudi kwenye kona ametangaziwa hela. Yule mzungu ameshinda ule mkanda, baadaye ame rematch, amecheza na mtu mwingine ana defend ile title, amecheza dola 500,000. Kwani hakuna mtu anayetamani siku moja awe yeye kucheza hela hiyo? Lakini kwa nini amekuwa rahisi? Ni kwa sababu watu hawana future.
Yeah.
Alafu baadaye watu watalalamika kwamba serikali haisaidii. Ni kweli, lakini fanya kwanza watu waone. Mimi sikuwa na mtu yoyote nyuma yangu, nilikuwa nasema tu Mungu yupo. Wenyewe wanasema wakafabillahi wakila, katika aya moja anasema mfanye Mwenyezi Mungu kwa wakili wa maisha yako. Kwa mimi nilikuwa naamini tu kwamba ili jasho linalotoka kuna siku tu Mungu atalilipa kwa hali yoyote. Kwa hiyo hata nilipokuwa nimekaa muda mrefu bila game, nikawa nasema mimi nafanya mazoezi, lakini kuna siku Mwenyezi Mungu akinivusha sehemu fulani, bondia yoyote nitakayekutana naye ndio huyo huyo atanitangaza kidunia. Na ndio yule akatokea Uingereza, nikapata nafasi. Ilikuwa sio pambano langu. Mwenye lile pambano alikuwa ni bondia kutoka Ghana.
Wacha.
Lakini akaumia mkono kwenye mazoezi, imebaki siku 5 kwa game. Wakatafuta mtu nikapatikana mimi. Unaona? Kwa hiyo ingekuwa sina mazoezi ningeenda kwa sababu ningeenda kuchukua hela, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi nikasema ndio nafasi yangu ya ushindi. Lakini siku 4 nyuma au 3, mamangu alipata ajali. Yaani alipata ajali akagongwa na pikipiki. Alikuwa anaenda Tanga.
Tanga hiyo. Maskini.
Alikuwa anaenda dukani nadhani. Akaruka hivi akatua chini, akavunjika bega, sawa? Alafu akapasuka sana kichwani.
Da, maskini.
Defender akamchukua akampeleka. Sasa mimi nilikuwa na stress zangu, nimelala mchana sehemu nimezima simu. Baadaye nawasha simu na kuta message za sister, bwana mama yuko hospitali kalazwa. Nikashtuka kwa sababu tangu nizaliwe sijawahi kusikia mamangu yuko hospitali. Nikafika bwana, nasikia stories za watu tu walivyokuwa kapakizwa defender, damu zinamwagika, yani sijui kama atapona.
Maskini.
Watu wanasema hivyo. Kwa hiyo ilinipa tension sana. Nikaenda mpaka hospitali, kafika. Mguta kalazwa pale, kawekewa drip, haelewi chochote. Akaamka baadaye, mama vipi?
Bombo hiyo.
Akasema salama. Niko wapi? Uko Bombo. Umefanya nini? Umepata ajali. Akasema alhamdulillah. Sasa hujui umeumia au umeletwa na nini, unashukuru vipi Mungu? Nilisikia uchungu. Yaani yule bodaboda alomgonga kalazwa hapa.
Nikatamani kumuua jinsi nilivyokuwa nasikia maumivu.
Yeah.
Nesi akaniambia hiyo kesi usifanye hivyo. Akifa huyu, nikamwambia huyu sio mamako, mamangu. Ninavyohisi mimi sio unavyohisi wewe. Ikabidi wanitoe kwa sababu nilikuwa nataka kumfanyia vurugu mtu ambaye kaekewa drip, na baadaye nilivyotia akili nikaona kweli ni kosa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ilipokuja ile nafasi nikasema mama anahitaji matibabu. Hela hakuna. Maana tulienda hospitali ikaja kadi ile ya nini, alafu ikawa kila mtu anampa mwenzake ile risiti.
Yeah.
Sasa nikasema hii tatizo litaisha lini? Kwa hiyo nikasema mimi bwana mama nina issue hii na hii na hii hivi na hivi. Kwa hiyo wameniambia tu pambano lipo, lakini niombee dua. Likifanikiwa tutavuka katika hili jambo tutakuwa nalo. Unaona? Kwa hiyo hata mimi nilipofika kule Uingereza nilipofanya ile pambano vizuri, nilipopata ule ujira wangu, juu ya kuwa watu walikuwa na hamu wakae na mimi washangilie ushindi, wanipe mikataba mingine, lakini nikamwambia bwana mimi nimekuja kupigana tu, lakini mama yangu hali yake sio nzuri. Sitaki akae mpaka apotee au nimkose, itakuwa hakuna faida mimi kuja kupigania hela. Nataka nirudi kwanza nikaangalie mama matibabu yake, alafu vitu vingine vitaendelea.
Champezi, unadhani bi mkubwa anajua unampenda kiasi hiki?
Siwezi kulisemea hilo kwa mtazamo wa kawaida, kwa sababu hata katika mahusiano ya kimapenzi watu 10 wanaweza kukuambia wanakupenda.
I love you MwaKinyo.
I love you, lakini sasa ukakosa chaguo kwa sababu anayependa kweli hana rangi. Ukasema huyu mweusi, huyu kijani amejitenga, utofauti na watu wanaswali na wanadanganya, wanamdanganya Mungu, itakuja kwa wewe bwana.
Kabisa.
Ni kitu hakiwezekani. Lakini tu ndoto ninayoiota, natamani siku moja Mwenyezi Mungu anifikishe ninapopaota ili niweze kufanya kitu ambacho hata nisiposema, lakini kwa ukubwa wake kitaonyesha kwamba mtoto wangu kweli ana mapenzi na mimi kiasi gani. Tunaomba Mwenyezi Mungu anifanikishe kabla hajamchukua duniani.
Inshallah. Amen. Amen. Okay. So turudi nyuma kidogo. Nataka uniambie kuhusu fight yako ya kwanza. Ulipigana na nani?
Fight yangu ya kwanza nilipigana na bondia anaitwa Alibaba Ramadhani. Huyu jamaa hata leo niliongea naye alinipigia simu kunipongeza kuhusiana na fight ya jana.
Nice.
Huyu mtu ni Arusha asili yake. Na nilianza kumfahamu yeye, alikuwa ni bondia, alimpiga kakaangu ambaye ni kocha wangu mara hizi mbili.
Wacha.
Nikiwa nashuhudia yani. Na kipindi hicho tulikuwa tunaamini sana uwezo wa brother, kwa sababu anatoka kikiboxer, kwa hiyo akipigana anapigana na nguvu, lakini alimpiga mara mbili nimeona. Na kipindi ambacho naingia kwenye boxing nilikuwa na kilo 72. Kwa hiyo nilikuwa nakosa maboksa wa kucheza nao kwa sababu wenye uzito ule wana uzoefu zaidi yangu. Unaona? Kwa hiyo ili niweze kucheza inabidi nitafute mtu ambaye naweza kushindana naye. Nikaambiwa bwana, kura zetu sisi zimeangukia sehemu fulani. Wakanipa huyo jamaa. Unaona? Ndio siku ya kwanza nilikuwa najua ngumi na umaje. Na baada ya pambano yani nilishinda, lakini nikiongea najisikia kama nanuka damu. Yaani nilishinda lakini nikicheka pia najitonesa. Alininyosha vibaya sana. Sitosahau mpaka nakufa. Na kila sehemu naongea hichi kitu. Mpaka kuna siku aliona kwenye gazeti akanipiga simu akasema, bingwa wa kweli unatakiwa uwe hivyo bwana. Nilikunyosha, nilifanya mazoezi sana. Nikawa ni kweli.
Yeah. So kwa mtu ambaye haelewi, boxing ina daraja.
Boxing ina daraja. Kila kitu kina daraja, lakini daraja ya boxing ni kama leo tuseme umweke Fiesta jukwaa moja Meja Kunta na Diamond, wote ndio na muziki, lakini daraja mbili tofauti.
Yeah, ndo niambie. Sawa sawa.
Unaona, kutokana na mtu karia yake, kajitangazia wapi, nini malengo yake. Kwa hiyo hizi zipo utofauti wa wote unaweza kuwa maboxing, lakini weight zikawa tofauti.
Kuna weight gani na gani na gani?
Boxer anacheza kilo 57.
Uzito wa nyoya.
Alafu kuna lightweight ambayo ni kama kilo 60. Alafu kuna welterweight ni kilo 66. Alafu kuna super welterweight kilo 69 ambayo ndo nachezea mimi. Alafu kuna middleweight kilo 72. Alafu kuna super middleweight kilo 75. Alafu kuna light heavy. No, kuna cruiserweight ambayo ni kilo 80. Alafu kuna light heavy ni 90 mpaka 95. Alafu ndo heavyweight ambayo inakuja kwenye 100 mpaka mwisho wake. Kwa hiyo ni tofauti. Alafu unaweza ukawa ni bingwa uzito sawa, lakini katika viwango vya dunia haupo vya mabondia bora au uko nafasi nyingine tofauti.
Lakini tu watu wana ile kwamba huyu kashakuwa bondia na huyu bondia lazima wapigane kwa sababu hizi ni ngumi.
Yeah.
Yeah, sasa wengine tunafanya ngumi malengo. Hatufanyi tu kwa sababu ni ngumi basi tupigane watu wafurahi au tupigane mwanaume nani. Zile ngumi za tutauana ndo zinafanya mabondia wanaonekana hawana thamani.
Sawa sawa.
Yes.
So mtu anachaguaje weight? Kwa mfano kama wewe ulichagua kwamba unataka uzito huu?
Mimi sikuchagua. Nilikuwa uzito wangu naamini ni kilo 72. Lakini nilivyokuwa nafanya mazoezi mwili ukawa unakauka. Baadaye nikawa nimeishia hapo 69. Japo naweza kushuka zaidi hapo, lakini nimeona tu nikicheza 69 ndo nakuwa na nguvu zaidi.
Na unaweza kupanda?
Naweza kupanda. Lakini katika majimu niliyowahi kupitia kuna kocha aliniambia nisijaribu kupanda weight. Niache tu mwili utake wenyewe kadri umri unavyozidi kwenda mwili utake wenyewe kuliko kwenda kwa sababu ya tamaa watu wamekuahidi hela sio nzuri. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nimeheshimu mawazo yake.
Na uzito gani unakuwaga una mula nyingi?
Ngumi uzito wake wenye hela nyingi ni heavyweight. Lakini uzito ambao unamata sana ni kuanzia welterweight, yani kilo 66, kwa sababu ndio uzito ambao ngumi unaanza kuzisikia zinaumaje, yani ndio watu wakipigana kunakuwa na mechi tough. 66, 69 kuendelea huko 72 na zaidi.
Okay, karibu Jessica. Kabla sijaendelea na Champez. Champez, kuna chakula hapa unaweza ukagusagusa vipi? Usijali kabisa, kwako huyo umeletewa kingfish kutoka Samaki Samaki, kama unavyomuona kafunikwa vizuri kama mwari wa Tanga. Ah, huyo alifunikwa na kwangu. Unaweza kumpa Champez. Mpe Champez vyote. Champez jana amepoteza nani? Mwekee zote mbili Champez. Atamaliza. Asipomaliza atafunga. Ehe, Champez hapo kuna kingfish. Pamoja na fish fillet.
Hubsi hubsi.
Sasa baba, samaki samaki mwanangu.
Hubsi hubsi baba.
Karibu sana.
Hubsi hubsi water hizo Waarabu wanaita.
Msosi wa?
Hubsi hubsi water.
Hopes what?
Waarabu ndio wanapoita.
Sema Waarabu wanapenda sana misosi Champez.
Ah, sana sana.
Ukienda kwao mwezi wa Ramadhani vipi?
Ah, sana.
Kule mpaka huku.
Sio mchezo.
Na wanamaliza ujue.
Sio mchezo. Yaani ukishinda pambano tu wanakualika chakula, hata wakupongezi kwingine.
Nice one. So nilikuwa nataka tuzungumzie ile fight ambayo ilituletea, ilituamsha kuhusu wewe. I'm sure kuna watu walikuwa wanakujua wengi Tanga na kwenye industry yako watu walikuwa wanakufahamu, lakini sisi tulikufahamu baada ya kupigana na Sam Eggington. Okay? Na mwanzo wakati tunaanza kuongea uliniambia kwamba ilikukuta tu, ilikuwa sio fight yako, lakini kwa sababu ulikuwa na shida zako ukaenda ukamalizana naye vizuri kabisa.
Sio fight yangu.
Walitaka kukupa pesa kwamba upigwe au hiyo haikuwa moja kati ya vitu ambavyo vilitokea?
Haikuwa moja katika hivyo.